Yes, ndugu zangu, nawapenda sana na nashukuru kwa kuwa mnaendelea kunifuatilia, lakini kuna jambo moja ambalo kiukweli binafsi, yes, kwa umri wangu kama huu hapa, huwa natafakari sana, huwa nafikiria mbali sana na huwa mara nyingi sipati jibu. Unajua saa hizi hao wakubwa, mimi zamani nilikuwa sielewi kitu kimoja kwamba hizi ndoa, kwa mfano kama ndoa zetu sisi vijana, kwa umri kama wa kwangu, ndoa nyingi sana zinasumbua kwa maana ya kwamba vijana wengi wanavooa wanakuwa kama wanajaribu au hawajui kitu fulani ambacho kitawapata kwenye ndoa, kwa hiyo ndoa zao zinaachana haraka. Lakini swala kubwa zaidi ambalo limenifanya niwe kwenye kamera ili tujaribu kuongelea hili swala ni kwa habari ya ndoa za wazazi wetu. Yes, ndoa za wazazi wetu ambao wamenizaa mtu kama mimi. Mimi saizi hapa nafikia miaka 30, 31. Unaweza kukuta mimi ni mtoto wa kwanza wa hao wazazi wengine ambao wanaachana. Ni wakubwa sana kiumri. Umeona? Lakini sikuzani kwamba nao ndoa zao zinaweza kama zina matatizo kama ndoa zetu sisi vijana. Yes, sikuzani hilo, lakini mama mtu mzima au baba mtu mzima kabisa, umeona, kwa mfano mama anaona kabisa baba yetu labda pale nyumbani hajatulia. Unaona, anazunguka huku, anazunguka huku, anazunguka huku. Mama naye anasema, ah, mimi siwezi kukubali. Nataka na mimi nitoke hapa nyumbani na mimi nimuoneshe kwamba mimi ni nani. Au yeye anafanya huko nje, anazunguka huko nje, anadhani mimi siwezi kuzunguka. Jamani, wewe mama mtu mzima kabisa unamiliki mtoto wa miaka 32. Unataka utoke hapo nyumbani uende eti na wewe ukazunguke kama baba anavyozunguka. Wakati kabisa maandiko yanasema katika kitabu kitakatifu, ole wake aliye peke yake, maana akianguka hakuna kumuinua. Lakini wewe uko pamoja na baba. Baba yule ameanguka huko anazunguka kule anaenda. Umeona? Hajitambue, huenda sio ufahamu wake. Umeona? Anategemea ukombozi kutoka kwako. Umeona? Sasa na wewe unatoka pale nyumbani unasema hanijui, na mimi nifanye hivi ili na mimi nimkomeshe. Sasa hivi kweli hata utu uzima wako kweli hauwezi kufikiria hata kidogo? Huwezi kutafakari haya masuala kiundani zaidi? Maana unaenda kutenda vitu bila kutafakari. Unainuka hapo na unaenda kufanya utu uzima wako, una miaka 40, 45. Unataka kumuonesha nani? Unataka kumuonesha nani? Umeona? Maana umri wako ni umri ambao unafaa kabisa kukanya. Kama ni mtoto wako anaenda hivi, anaenda hivi, unaweza kumwambia hivi. Sasa na wewe unataka ukafanye kama wale watoto wengine ambao bado hawajitambui. Maana wewe ni mzazi wetu. Wewe ni mtu mkubwa. Umeona? Sasa ukisema ukamkomesha yule baba kwa kufanya vile, ina maana utakuwa unamkomesha yeye au unajikomesha wewe? Eh? Unakuwa unamkomesha nani? Unajua unajikomesha mwenyewe. Kwanza unajiaibisha, kwanza unashusha thamani yako. Umeona? Hebu tulia kwenye ndoa. Mtulee wazazi wetu, tuone faida yenu kwetu. Lakini mimi kama mtoto wako mwenye umri wa miaka 30, sawa, nasumbuana na mke wangu nikiwa kama mtoto ambaye nategemea nije kwako nipate ushauri, na wewe unasema mkomeshe baba yangu utoke kule nje na wewe ukazunguke huko. Unaanza kwenda kulala na wanaume tofauti tofauti. Wewe ni mtu mzima, na wengine utalala nao ni wa chini ya umri wako. Umeona? Wengine utashirikiana nao ni wa chini ya umri wako. Umeona? Wale watu watafikirieje? Eh? Wale watu watakuonaje? Eh? Alafu wewe ni mama mtu mzima. Unafanya mambo ili upate nini? Eh? Unafanya haya mambo ili upate nini? Ndugu zangu, jamani, hebu tufikirie jamani, tusifanye mambo ya ajabu. Sawa, umri umeenda, tulieni nyumbani. Muishi maisha ya uzeeni. Wewe babu unaona anatoka huku nje, wewe ni wa kumsaidia. Sio na wewe utoke nje eti ukamkomesha. Sasa ukamkomesha ili iweje? Eh? Wakati naye yuko kule nje anazunguka, anajikomesha mwenyewe. Ila isipokuwa tu hana ufahamu pale. Anafanya kile kitu kama ni sahihi. Umeona? Lakini baadaye Mungu akimsaidia, akimtoa kule, akikaa chini anaanza kufikiria hivi vile nilivyokuwa nafanya ni vitu gani? Sasa wewe unataka ushindane naye, ina maana tayari unakwenda kufanya vitu kwa akili zako timamu. Yule pale afanye vitu vile kwa akili zake timamu. Umeona? Ila wewe unavyoanza kutaka kwenda kuondoka hapo nyumbani, kuacha watoto wako, I mean wadogo zangu, unataka utoke kula ukamkomeshe baba eti kwa maana ya kwamba na wewe ukazunguke na mwanaume yule, mara yule, mara yule, mara yule. Hapo unajikomesha mwenyewe, tena utakwenda kupata matatizo makubwa ambayo hata mume wako hawezi kuyapata. Maana kwa yale anayoyafanya yeye, huenda sio ufahamu wako. Ila wewe umefikiria na kuamka na kutoka hapo kwenda kufanya hivyo vitu. Sasa ole. Ole, ole. Naambia hili, ndugu zetu, wazazi wetu, tunaomba tupate, yes, malezi bora Lakini pia tunawategemea katika mpaka mwisho wa umri wetu. Tulieni kwenye ndoa wazazi wetu. Eh? Tukimbilie wapi kama nyinyi mtafanya hivyo? Eh? Tutapeleka wapi shida zetu kama watoto tukitingwa huko? Tutapeleka wapi shida? Hapana, kwa kweli haimpendezi Mungu kabisa. Haimpendezi Mungu hata kidogo. Kwa umri wako ni umri wa heshima, inatakiwa utulie, lakini pia uwe mkombozi wa mume wako ambaye ni baba yetu. Lakini usiwaze upuuzi. Usiwaze upuuzi katika kichwa chako. Eh? Tulia. Sawa? Mume wako atatulia, atarudi. Eh? Mtayamaliza maisha yenu katika uzee wenu vizuri. Lakini mama yangu au baba yangu, ukiendelea kufanya hivyo vitu kwa akili yako kujitambua kwamba mke wangu amefanya hivi, sasa na mimi niamke nikafanya hivi, au mume wangu amefanya hivi na mimi mke wake ngoja niamke nikafanya hivi. Hapana, kwa kweli. Yaani kwa kweli mnatuaibisha kama watoto. Mnataka tuseme nini kwenu? Mnataka tuseme nini? Eh? Tuseme nini sasa? Kama nyinyi wazazi wetu mmetuzaa na sisi ni watu wazima, alafu tena na nyinyi tena mnaanza kurudi katika mambo yetu yale yale ya utotoni tena. Ina maana kwani nyinyi hamkui? Yaani umekuwa tu umri na limwili hilo, ufikirii kwamba hichi nitakachokifanya ni kitu sio kizuri katika jamii ama sio kizuri katika familia yangu. Hebu tuelimkie jamani. Sawa, tuelimike. Tusirudi nyuma, tusonge mbele. Sawa, hata ukiona mume wako amepotea vipi, kaa chini muombee. Sawa? Muombee, ameanguka huyo. Anatumika ambavyo sio kwa akili zake. Simama. Na wewe baba, ukikuta mama amedondoka, na wewe ni mtu wa kumuombea na kumuinua tena. Sio uanze kuoa wake wawili wawili eti kwa maana ya kwamba eti unamkomesha mama. Unamkomesha mama kivipi? Ina maana unatupandikiza sisi tabia hizo, eh? Unatupandikiza hizo tabia ili na sisi tuanze kufanya kama nyinyi mnavyofanya. Tuone kwamba hayo mnayofanya ni mema. Sasa kama mtoto wenu wa umri kama la watoto wako, ninakwambia ukweli kwamba tulia. Kwa umri uliofikia ni umri wa kutulia, kukamilisha yale Mungu ambaye amepanga kwenu kwa umri wenu. Hamtakiwi kuanza kusumbua, mnaanza kutusumbua sisi watoto. Haimpendezi Mungu hata kidogo. Nashukuru wazazi wangu, japo ni maneno ya kukera, lakini najua mtakuwa mmenielewa na Mungu awasaidie katika hilo. Msitumie akili zenu katika hilo.